Na Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer ametangaza Uingereza itatambua taifa la Palestine, hii ikiashiria mabadiliko ya sera ya serikali. Katika kanda ya video kwenye mtandao wa X, waziri huyo amesema hatua hiyo itafufua matumaini ya amani na suluhu ya mataifa yote mawili. Hapa jijini Nairobi, maelfu ya Wakenya hii leo walifanya maandamano ya amani kuwaunga mkono wapalestina, wakisema wanapitia mateso makubwa chini ya utawala wa Isreal. Mwanahabari wetu Yusuf Farah alikuwa mmoja wa wale waliofanya matembezi hayo.
Kupitia mtandao wa X, Waziri Mkuu Sir Keir Starmer ametangaza kuwa Uingereza umeitambua taifa la Palestine.
We are acting to keep alive the possibility of peace and a two-state solution. That means a safe and secure Israel alongside a viable Palestinian state.
Uamuzi huo umeibua shutuma kali kutoka kwa serikali ya Israel na baadhi ya wanasiasa wakisema utambulizi huu utahatarisha uwepo wao na kuwa itakuwa zawadi kwa Hamas, kauli ambayo waziri huyo ameipuuzilia mbali.
This solution is not a reward for Hamas because it means Hamas can have no future, no role in government, no role in security.
Na leo Australia na Canada pia wametangaza kwa pamoja utambulizi wa taifa hilo la Palestine, huku taifa la Ureno pia likitarajiwa kulitambua taifa hilo. Humu nchini, jijini Nairobi, maelfu ya Wakenya waliandamana kwa amani, ujumbe ukiwa mmoja: uhuru wa Palestina. Si uendeshaji pikipiki ama waliotembea, hata wale walioabiri magari walishiriki maandamano hayo. Maandamano hayo yakianzia hapa hadi katika bustani ya Uhuru ambapo waandamanaji walijumuika na Wakenya wengine. Hapa viongozi wa Kiislamu na wanaharakati walitoa wito wa kukomeshwa kile walichokitaja kuwa mauaji ya halaiki yanayotekelezwa na Israeli dhidi ya Wapalestina.
It pricks the conscience of humanity that anyone with a bit of humanity in his soul should be able to express solidarity with the people of Gaza.
There is thousands of tons of foodstuff, both children's food, medical drugs, and a lot of other facilities like water and other things. It's being blocked.
We say that all citizens across the world must be engaged in this cause. This is the single cause of our generation.
Watoto wadogo nao hawakuachwa nyuma katika kutoa wito wa amani na udumishaji wa maadili ambayo yanaunganisha ulimwengu.
While they can't sleep, they don't have parents, they are starved to death. And you don't have to be Muslim to support Palestine. You just have to be human.
The smallest thing we can do is just show solidarity, prayers, and make sure that we show up for them.
So anything we can do for them, whether it's financially, whether it's creating awareness, we're here to support them. And we hope for a free Palestine one day in the future.
Matamshi yaliyoungwa mkono na walioshiriki maandamano hayo ambao walihimiza ufahamu wa mateso wanayopitia Wapalestina chini ya Wanaisraeli.
So we stand with our brothers in Palestine, we stand with humanity, and we are here so that we can show support. And if other people fail them, then the Kenyans, Muslims and Christians have not failed them to fight for the humanity.
It is not okay to watch children being bombed. It is not okay to watch an entire country, an entire generation being wiped off as we're seeing on TV.
Baada ya zoezi la kuchangisha fedha zitakazotumika kwa msaada wa chakula na matibabu, shughuli ya upanzi wa miche ya miti pia iliandaliwa. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula na kilimo, shirika la UNICEF na shirika la afya duniani yakiangazia dharura ya upatikanaji wa msaada wa kibinadamu katika juhudi za kupunguza vifo vinavyotokana na uhaba wa chakula. Yusuf Farah, Darubini Wikendi.